Wizara yetu ya Elimu kwa miaka miwili iliyopita imekuwa ikifanya mabadiliko makubwa ya sera na mitaala. Mabadiliko haya tunayafanya pale wizarani kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita ambaye alipokabidhiwa tu madaraka alitoa maelekezo hayo tarehe 22 Aprili ule mwaka alioanza, akisema kwamba lazima tubadilishe sera na mitaala yetu tuweze kwenda zaidi katika maarifa, weledi na elimu ujuzi. Mheshimiwa viongozi mliopo hapa, wanafunzi ambao wako hapa 140 tunawakusudia kuwalengesha huko kwenye maarifa, weledi na elimu ujuzi. Naomba ninukuu matamko mawili ambayo yanapendekezwa katika sera yetu mpya. Tamko mojawapo linaelekeza kutoa fursa na kupunguza vikwazo kwa waombaji wa elimu yetu. Kupunguza vikwazo na kutoa fursa. Naomba nipigie mstari neno hilo, na wanafunzi naomba mnisikilize. Ile raundi ya kwanza ulipomaliza form 6 ukaomba chuo ukakosa, kwa wengi inakuwa ni mwisho. Utabaki nyumbani, utakuwa unabahatisha bahatisha maisha huko na kule. Kupitia huu mradi, serikali yetu ya awamu ya sita imekupa tena fursa. Umepewa nafasi ya pili. Naomba nikazie hapo alipoeleza mkuu wa chuo, hapo alipoeleza Dr. Innocent Mulindwa kutoka Benki ya Dunia, hapo alipoeleza Dr. Rehema wa wizarani. This is the second chance. Yako mambo mengi ambayo una muda tu utayafanya. Kwa huu muda mfupi ulionao, pambana kufa na kupona. Tamko kwenye hiyo sera mpya ambayo wizara yangu inaipendekeza linasema tu kama nilivyosema, fursa zipatikane. Tamko lingine linazungumzia tuweze kuwapatia mazingira wezeshi wasichana na hata ikibidi wavulana. Kwa sasa hivi tuna upungufu sana wa wasichana.
Hii programu ya foundation ni programu wezeshi, yaani tunajaribu kumwezesha mwanafunzi aweze kufikia viwango vinavyotakiwa kwa ajili ya matakwa ya elimu ya juu. Manake ni nini? Manake ni kwamba tunakuchukua wewe ambaye system ilisema hujaqualify kuingia chuo kikuu, tunakuongezea maarifa na ujuzi. Kama ulikuwa mfupi unakuwa mrefu, ili ufikie kile kiwango ambacho kinatakiwa kwa kutumia mfumo wa elimu huria na masafa. Elimu huria, elimu masafa ni tofauti kabisa na ile elimu uliyozoea kule sekondari, ambako mwalimu anashika kiboko na kulazimisha usome au mzazi anakulazimisha usome. Hii ni huria, unaenda mwenyewe, ukitaka nenda, ukitaka baki, ukitaka soma, usipotaka lala. Ila mwisho wa siku kuna mtihani utakaopima kama umeelewa.
Kwa majina naitwa Gloria Leonard Machange, ni mkazi wa Dar es Salaam. Ni miongoni mwa wasichana niliopata fursa ya kujiunga katika program ya Mama Samia HEET iliyoanzisha mwaka huu kwa awamu ya kwanza. Tunamshukuru Mama Samia kwa kufungua programu hii kwa sababu amewezesha ndoto nyingi za wasichana waliokata tamaa baada ya kuanguka kwenye masomo yao ya elimu ya juu na kupoteza tumaini la kuendelea, hasa katika kozi hizi za sayansi. Ametupa wigo mpana tena wa kujikubali na kurudi tena na kukubaliana na hii fursa kusoma kwa juhudi. Na pia tunaishukuru Chuo Huria kilichopo Dar es Salaam kwa kutupokea na kutulea vizuri, kwani wametupa maadili mema. Tumejifunza mambo mengi mpaka sasa, wametutia moyo, pia wametuelekeza mambo tofauti tofauti kuhusu chuo kikuu.
Kwa majina naitwa Enat Mzee Sale, Abdallah, natokea kisiwani Pemba. Ni kiongozi wa wanafunzi wa Open waliokuja hapa kwa ajili ya kuendeleza masomo yao, yani kuongeza ufaulu wa masomo ya sayansi. Kwanza nichukue fursa hii kutuma shukrani zangu za dhati kwangu kwa niaba ya wenzangu pamoja na mimi mwenyewe kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba aliona kwamba tuna haja ya kutusaidia kwa sababu tulikuwa baadhi walishakuwa disappointed, lakini kutokana na hili tulijiona kwamba ni watu ambao tayari mama anatuthamini.
Majina naitwa Lubna Salim Ali, natokea kisiwani Pemba. Tunaahidi kwamba tutaweza kunyanyua sayansi na teknolojia pia katika nchi yetu ili tuweze kufikia ile pointi ambayo yeye alitaka. Pia tunamwambia tunampenda sana na pia tunamshukuru, aendelee kutupush ili tuweze ku success vizuri.